Tatizo la mparaganyiko wa vichocheo ndiyo tatizo gani? Mpenzi msikilizaji, kuparaganyika kwa vichocheo ni ile hali inayompata mwanamke kwa mfumo wake wa vichocheo kutokuwa na usawa, ambao hali hii inaweza kupelekea matatizo mbalimbali katika mwili wa mwanamke. Cha kwanza, mwanamke anaweza kujikuta anapata sauti ya kiume hali ya kuwa yeye ni mwanamke. Wako baadhi ya wanamume wana sauti za bass, sauti za kiume hali ya kuwa wao ni wanawake. Hii ni moja kati ya dalili inayosababishwa au njia au sababu inayosababishwa na tatizo la mparaganyiko wa vichocheo. Jambo la pili, mwanamke kuota ndevu. Yaani mwanamke anakuwa na ndevu. Mwanamke anapoota ndevu kidevuni, hiyo ni katika dalili za kuwa ana tatizo la mparaganyiko wa vichocheo. Au mwanamke kuwa na manyoya au nywele katika kifua chake, yaani mwanamke kuota garden love. Hii ni moja kati ya dalili kwamba mwanamke ana tatizo la mparaganyiko wa vichocheo. Au mwanamke kuwa na jinsia ya kiume, yaani katika maumbile ya kiume, katika maumbile yake ya kike kupata tena na jinsia ya kiume, akawa na jinsia mbili kwa wakati mmoja. Mwanamke huyu atakuwa na tatizo la mparaganyiko wa vichocheo lililosababisha ongezeko la baadhi ya homoni za kiume katika mwili wake, na hivyo kujikuta ana jinsia mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo mwanamke anaweza kujikuta anayo na ikawa ni moja kati ya dalili kwamba huyu mwanamke ana tatizo la mparaganyiko wa vichocheo ama tatizo la hormone imbalance. Lakini sio hilo tu. Mwanamke anapokuwa na tatizo la hormone imbalance anaweza kuwa na athari katika mfumo wa uzazi. Kwa mfano, baadhi ya wanawake anaweza kujikuta anapata ukavu mwingi katika maumbile yake ya kike. Yaani anakuwa na ukavu, hapati unyevunyevu katika maumbile yake ya jinsia ya kike. Au anaweza kuwa na tatizo la kutokatoka mimba. Mwanamke anaweza kuwa na tatizo la kuharibika kwa mimba chini ya miezi 6, na 75% ya wanawake wanaoharibikiwa na mimba chini ya miezi 4 au 25% wanaoharibikiwa mimba kuanzia miezi 5 hadi kwenda 6. Kundi hili ni miongoni mwa makundi ambayo yana tatizo la mparaganyiko wa vichocheo ama hormone imbalance. Dalili nyingine inayoweza kuthibitisha kwamba mwanamke ana tatizo la mparaganyiko wa vichocheo ni kupata maumivu wakati wa ada yake ya mwezi. Dalili nyingine inayoweza kuthibitisha kwamba mwanamke ana tatizo la mparaganyiko wa vichocheo ni kupata maumivu wakati wa ada yake ya kila mwezi. Anapata maumivu ima wakati wa mwanzo kabla ya kuingia katika ada au kaingia katika menstrual cycle yake, mzunguko wake wa mwezi anapata maumivu, au wakati wa mzunguko wa mwezi anapata maumivu, au baada ya mzunguko wa mwezi anapata maumivu. Mwanamke anapopata maumivu katika nyakati hizi tatu za ada zake za mwezi, huyu anaweza kuwa ana dalili za kuwa ana mparaganyiko wa vichocheo katika mwili wake. Dalili nyingine ni mwanamke kuto kupata hamu ya tendo la ndoa. Dalili nyingine ni mwanamke kupoteza appetite, hamu ya tendo la ndoa. Yaani mwanamke kuto kujisikia kuenda katika hamu ya tendo la ndoa. Hiyo ni dalili kwamba mwanamke huyu ana tatizo la mparaganyiko wa vichocheo.
Dalili nyingine ni kuhisi kama ana mimba na dalili zote za mimba kuzipata. Atasikia kichefuchefu, atapata constipation, yani haja kubwa kuwa ngumu, atahisi kama tumboni kuna mtoto anacheza au tumbo kuwa kubwa. Hii ni katika dalili kwamba yawezekana mwanamke huyu ana tatizo la mparaganyiko wa vichocheo, na anapokwenda kupima mimba haionekani. Japo baadhi ya watu wanawake anaweza kupima akaonekana ana mimba, na kadiri inavyokuwa akipima mimba inapotea. Mwanamke huyu anaweza kuwa pia ana tatizo la mparaganyiko wa vichocheo. Au mwanamke kupata ada ya mwezi katika mabonge mabonge, akapata ada ya mwezi inayotoka mabonge mabonge meusi. Hiyo ni katika dalili kwamba mwanamke huyu ana tatizo la mparaganyiko wa vichocheo. Dalili nyingine ambayo mwanamke anaweza kuipata ni ile kutoka ada yake ya mwezi kwa mfululizo. Mwanamke anapata ada yake ya mwezi kwa mfululizo, yani anaingia katika ada ya mwezi kwa muda mrefu, inazidi siku 7, inazidi siku 14, inazidi siku 20 au mwezi mzima. Mwanamke anapopata ada ya mwezi kwa muda mrefu, hii inaweza kuwa moja kati ya dalili kwamba anasumbuliwa na tatizo la mparaganyiko wa vichocheo ama tatizo la hormone imbalance. Dalili nyingine kwa mwanamke, anaweza kuwa na tatizo la kukatika menstrual cycle yake, mzunguko wake wa ada, akawa hapati ada yake ya mwezi na hali ya kuwa hajafikia katika umri wa menopause.